Ikawa mwaka sasa ni miaka zaidi ya 15 ninapiga injili na nimeona Yesu akinisaidia. Sema amen. Wale ambao walisema nimechanganyikiwa, wale ambao walisema nimekuwa mjinga, wengine mpaka leo hata kijiko hawana, bado wanakula kwa sahani za mama zao, wanakula kwa nyumba za mama zao, wanakula kwao, wanalala kwao, hawajaanza hata hatua ya maisha. Nimekuja na ujumbe kwa mtu ambaye anasema amechoka. Haleluya. Kwa mtu ambaye amechoka. Maandiko yanasema ya kwamba wakati mwingine Yesu akihubiri injili duniani akafika mahali kwenye kisima ama kwenye bahari, akakuta wavuvi wanavua samaki. Na maandiko yanasema hao wavuvi walikuwa na experience kwamba samaki zinapatikana usiku na si mchana, kwa sababu mchana zikiona kivuli zinapotea, lakini usiku waone kivuli wanashika samaki. Walikuwa na wateja wao wanangojea samaki, walikuwa na familia zao wanangojea wauze wapeleke chakula. Na Biblia inasema ya kwamba ikatokea siku nyingine wakaenda kama kawaida yao, wakakesha usiku mzima, na imagine eti kafika asubuhi na hawakupata samaki hata moja. Can you imagine, ndani ya bahari eti hakuna samaki hata moja. Wakashangaa sana. Ilipofika asubuhi wakawa wamevunjika moyo. Kama vile wewe pia unaweza ukavunjika moyo kwamba umefungua biashara tangu asubuhi na mpaka jioni haujauzia mteja hata mmoja. Jaribu kuvaa hicho kiatu utajihisi namna gani? Lakini Biblia inasema ya kwamba asubuhi wakiwa wamevunjika moyo, wanaosha nyavu zao, wanajiuliza tutabebea familia zetu nini leo? Wanajiuliza wateja wetu leo tutawapelekea nini? Maandiko yanasema wakiwa katika hali hiyo ya kuhangaika, wamechoka, usiku hawajapata kitu, wamefikia mahali wanakata tamaa. Lakini Biblia inasema asubuhi wakiwa saa hiyo wanasikia kuvunjika moyo, ndio Yesu naye akatokezea. Haleluya. Hey, nampenda huyu Yesu kwa sababu yeye anakujaga wakati ambapo unaona umefika mwisho, hapo ndio naye anatokezea kwa ajili ya kukuokoa. Ndio maana nimekuja na habari njema, mtu wa Tausa, nikuambie kwamba hata kama unajihisi umechoka, bado haijafika mwisho, bado kuna Mungu ambaye hako na jawabu lako amelileta leo. Haleluya. Yesu akafika mahali pale akawaambia, nipatieni chombo nikaweze kukitumia kuhubiri Injili. Imagine watu hawajapata chochote, mke anangojea kule nyumbani, watoto wanangojea, watu wanangojea kupelekewa samaki, alafu unamwambia kupatie mashua yake ukahubiri nayo Injili, kwa sababu watu walikuwa wamemsonga sana kiasi kwamba akijaribu kusimama watu wanamkaribia mpaka anashindwa kupumua ama kuhubiri vizuri. So ikabidi achukue chombo kimoja cha Petro aingie nacho ndani ya maji. Haleluya! Akawa ko pale ndani ya maji ametulia hapo. Jina la Bwana litukuzwe. Watu wamemzunguka vile mmekaa hapo, wanasikiliza Injili. Petero naye na wenzake wamekaa hapo, wanangojea Yesu amalize, wapewe boti yao, warudi nyumbani, maana biashara imeharibika. Haleluya. Maandiko anasema baadaye, baada ya muda alipomaliza, akamwita Petro, akamwambia Petro, chukua hii chombo, nenda mpaka kule ndani ya bahari tena ukavue samaki. Petero akajibu akasema, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku mzima, hatujapata chochote. Lakini haleluya, ni kweli tumefanya kazi ya kuchosha, ni kweli hatujapata chochote, ni kweli kulingana na sisi na experience yetu ambayo tuko nayo, mchana samaki hazipatikani, lakini haleluya. Unajua ukisikia neno lakini linabadilishaga taarifa yote ambayo imetangulia. Bwana asifiwe. Mtu akija akikwambia unajua unakaa smart sana, alafu anakwambia lakini, ujue anataka kukukosoa. Haleluya. Mtu anakwambia huyu mtu ni mzuri sana huyu, lakini yani vile niliona jana ulikuwa uende, lakini una bahati. Haleluya, mambo yanabadilika. Mtu anakwambia yani vile umepangiwa leo hivi, leo ulikuwa uwawe leo, lakini shukuru Mungu maana kuna mtu amekutetea. Bwana asifiwe.
So unaposikia neno siku zote lakini, ni either linabadilisha maneno in a positive way or in a negative way. Either libadilishe maneno mazuri ama libadilishe maneno mabaya. Lakini, lakini, lakini ya Yesu. Haleluya. Mwambie mwenzako lakini, lakini ya Yesu. Mimi sikusikii kama hausemi na mimi nakuacha niende zangu ndani. Sema lakini, lakini ya Yesu. Haleluya. Lakini ya Yesu inabadilisha maneno. Sema amen. Akasema ni kweli Baba, tumefanya kazi ya kuchosha, lakini kwa sababu ya neno lako nitazishusha nyavu. Haleluya. Kwa sababu ya neno lako, ninaliamini neno lako Yesu, kwamba ukisema inawezekana, ukisema inatendeka, ukisema mambo yanabadilika. Ni kweli kabisa, nimechoka, tumechoka, lakini kwa sababu ya neno lako. Haleluya. Leo nimekuletea neno la Mungu, neno la Yesu litabadilisha maisha yako. Wewe ambaye unayehisi kwamba umechoka, umechoka na madeni, umechoka na magonjwa, umechoka na umaskini, umechoka na matatizo, umechoka na kuhangaishwa. Leo nimekuja nikuambie kunalo neno la Yesu. Yuko Yesu mahali hapa ambaye atabadilisha maisha yako. Kama unaamini sema amena. Haleluya. Yaani maisha yako mahali ambapo umefika umechoka. Unajua unaweza ukachoka. Kwanza sasa hivi mahali tumefika watu wengi wamechoka. Unaona mtu anatembea lakini kumbe ndani hata ameisha kabisa, amechoka. Matumaini yamemwishia. Biashara zimekuwa ngumu, una mikopo, hakuna biashara, shuleni unadaiwa. Hey, Bwana asifiwe. Unasikia umechoka mpaka unatamani saa ingine dunia isimame ushuke. Watanzania wanasemaga dunia isimame ushuke. Unajua dunia tunaambiwa inazunguka hivi. So inazunguka haya, alafu ikifika kwako unaifanyia hivi, alafu inasimama, alafu unashuka kwa fiti 6 zile umezikwa, unaacha wenzako akiendelea kuzunguka. Haleluya. Yaani unashoka mpaka unatamani dunia isimame ushuke. Haleluya. Lakini nimekuja na habari njema leo kwamba haujafika mwisho, mwisho wako bado kunayo matumaini. Matumaini yako kwa Yesu. Kulingana na nguvu zako haiwezekani, kulingana na akili yako haiwezekani, lakini kuna Mungu ambaye anayebadilisha hali. Yuko Mungu ambaye anayebadilisha maisha. Yuko Mungu ambaye anayetengenezea mtu hatima. Yuko Mungu ambaye anayetengeneza maisha, anayebadilisha, anayeponya, anayeinua. Haleluya. Sema ameni yenye uhai. Haleluya. Sema ameni yenye uhai. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Maandiko yanasema wakaenda wakashusha nyavu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya neno. Alafu imagine neno la Yesu likavuta samaki karibu bahari nzima, wakaanza kushangaa. Wale wengine nao wanasema huyu naye anasikiliza maneno ya Yesu. Yaani sasa tangu lini samaki zikapatikana mchana? Lakini akasema kwa sababu ya neno nitazishusha. Alipozishusha samaki wakaanza kuingia kwa neti, akivuta neti haitoki. Akawaita wenzake akamwambia, wapendwa, njoni, kuna muujiza ambao umetendeka. Wakaanza kutoa samaki, tena wale wakubwa wakubwa wanajaza. Kumbe hata sauti wanajua sauti ya Mungu. Haleluya! Kumbe hata samaki wanaweza wakatii neno la Bwana. Neno la Bwana lilipotumwa tu na yule alipochukua hatua ya kufuatilia lile neno, likaanza kubadilisha mazingira. Leo nimekuja nikuambie maisha yako yatabadilika kama utalisikiliza neno na uamue kuchukua hatua ya imani, maisha yako yataanza kubadilika. Haleluya. Unajua maisha hayabadiliki kwa sababu ya neno limesemwa, yanabadilika wakati ule Mungu amesema anafanya sehemu yake, na wewe kama mwanadamu unafanya sehemu yako. Unapofanya sehemu yako, Mungu anaingilia kati na mambo yanabadilika. Haleluya. Wakavua samaki wengi. Haleluya. Hey, nimetumwa kwako mtu wa Tausa nikwambie kwamba ni kweli umefika mahali umechoka, lakini kuna Yesu anayebadilisha maisha. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Unaponiona hivi sikuwa hivi.
Nilikuwa nimeharibika sana, nilikuwa nimechoka na maisha. Mimi nilikuwa ninauza pombe ya mbangara. Kuna mzee mmoja tulishirikiana naye, tulikuwa tunatengeneza pombe lita 200, lita 300. Tunauza lita moja shilingi 20 miaka hiyo. Kikutengeneza mpaka sasa bado ujuzi haujapotea. Nikikutengenezea we vikombe viwili peke yake uko sawa. Lakini namshukuru Yesu. Haleluya. Nilikuwa nimechoka na hiyo maisha. Saa zote tunafukuzwa na polisi. Tunakimbia. Mzee mzima wa miaka karibu 65 ukimwona akikimbia polisi utashangaa. Yaani huyo mzee hata huwezi ukamshinda hata kama wewe ni kijana. Alafu najua kule kwetu kuna milima sana. Alikuwa anateremka huyo mzee, yaani ile speed alikuwa anashuka nayo anaweza ingia mtoni. Sasa akifika, kwa sababu kuna migomba, anashika mgomba anazunguka nao kama mara 5 hivi. Apunguze speed ndio sasa apige ile direction anataka kuenda. Maisha ya kuchoka, maisha ya matatizo. Haleluya. Tulivuta bangi tukifikiria pengine maisha ndio yatabadilika, kumbe ndio maisha yanakuwa mabaya. Unajua nikawa nasema eti bandu bevuta bangi, aba bandu vuta bangi na huko nisu beka bapumbavu. Kwani wewe akili zikianza kuruka uwezi ukajua kwamba umeanza kuwa mjinga. Na bora bangi lako naona anakudanoneka koka mjinga. Ndio tukaanza kuivuta sasa. Alafu watu wakaanza kusema, hey, vijana hawa wameanza kuvuta bangi, wameanza kuvuta bangi. Tukaanza kusikia, hey, mnaambiwa mnavuta bangi. Alafu sasa tukasema, yani hawa watu wanatuambia tunavuta bangi na hawajatuona. Walituona tukivuta. Basi sasa watajua sisi ni kina nani. Kwanza sasa hii hawa watu wana midomo mdomo sana. Bandu ba kijiji nkudeda deda tu bandu, na msevonie. Sasa hii hata hatuwasalimii kabisa. Dedro wa mdungi. Watajua sisi ni nani. Kumbe wewe imagine wewe kwanza kuzama huko. Kwa kwa na bantu ko bila kinyama, alafu wakati bado dunda. Tena nko dunda isiri. Katembea kwa dadunda huko. Viko kwa shafulambo vako viko hai. Haleluya. Tukaanza kupita hivyo, hausalimii watu. Alafu sasa hiyo unajua umenunua jeans, unaikata pale chini, alafu unaichana chana hivi. Alafu nako irwa mharisho kidogo. Hivi sasa washita na videde ncha basi. Alafu nywele sichani, videde ncha. Kumbe uongo kazi ya kuzama huko. Hey, haleluya. Ikafikia mahali sasa, siku moja wajamaa wameketi, tulikuwa tunapenda kuketi kwa maduka. Wajamaa wamejaa hapo, sigara imwe rivutwa ni bantu 10, imagine. Yadaka bila achalau, yadaka bila achalau, sigara imwe. Wajamaa wakaba story, oh, iko tembelea mwai fulani, nilikuwa nimeenda kwa yule msichana, jana nililewa, hata sikujua vile nimefika kwa nyumba. Alafu sasa hiyo mimi najiona, yaani hawa jamaa hawezi wakaongea jambo lolote la maana. Yaani wao wanaongea ujinga tu, badala waongee maneno ya maendeleo ni kuongeaga tu mambo ya wasichana, mambo ya pombe. Eti sasa mimi najiona niko sawa sasa. Kumbe hivyo niko naanza kujina huo. Alafu nikasikia jamaa mmoja amesema, hey bro, kama tuku ongea kwa jinning section. Wewe banga bi jinning section. Hey! Yaani ni mwanaume anaanza kuingia kwa jinning section. Nimeanza kuzubaa. Ai, Agama la kuita na hapana. Nikawa na kuzoea itana nimuone kuna nsige bangi. Lakini kuisiga hao. Bila Yesu hauwezi. Haleluya. Nikajaribu nikawa nashindwa. Navuta sigara najaribu kuwasha, ninashindwa. Haleluya. Nilivuta sigara miaka mingi sana. Super Match Red, ngara ya dwa ikiuzwa. Bwana Yesu Kristo. Super Match Red, ya dwa ikiuzwa, eh? Super Match Red. Haleluya. Nikaenda kwa jamaa mwingine nikamwambia nimechoka. Naongea habari ya mtu ambaye amechoka. Nikasema Bwana, mimi nimechoka na maisha ya mateso. Saa zote unalewa, unavuta bangi. Nakumbuka siku moja nimevuta bangi, nimekula ogoro, nimekula miraa, nimechanganya vitu vyote. Nikaingia kwa nyumba. Nilipofika kwa nyumba nikakuta mama anasonga ugali. Alafu imagine mama anasonga ugali, nikaanza kuona maajabu. Sufuria inapanda juu hewani na mama anasonga ugali juu ya hewa. Kawara lakini kama akabenda kabada lakini nikaanza kuzigana ncha. Yaani maude kia bada mswara hewani. Alafu imagine akiongea hata sisikia anaongea lugha gani. Alafu ninaona mdomo mwaenda kwa ubu chongo chabia cha ubu. Kubona rabe kifubonzo vichorwa. Nashindwa kwani mama amekuwa kibonzo nini? Alafu kidogo nikasikia sauti nyingine imeanza kuniambia eti leo tumeona tukuambie ukweli. Nikasema ukweli gani? Tunaona tukwambie ukweli kwamba mama yako hakuagi mwanadamu, mama yako anakuaga jini. Ai!
Tauma wadaka ni jini. He, mayo daka ni jini. Ai, takama mwe ni jini eko badau kava mdamu. Kazira nanu kuzeriata oni mdamu. Hata kumono ni jini. Hey, na kama kusemea amini ya zigana mwindi wako. Majosa deka rikoni nimeketi zile viti za chini, alafu umenyorosha mguu. Nikazigana mwindi wako kangashe. Hey! Nikashangaa nikasema, he, kwa hiyo maoni jini na maoni jini. He. Sasa taweni bonya bana. Hey! Kidogo haya naona he, kama la waga bora nifume nende lala. Alafu nifuma nende lala, nasikia sauti ingine inaniambia unasikiaga wazimu, sasa leo ndio wenyewe. Ha! Yaani amebuchongo chadama. Nikaenda nikapanda kitandani na azara wadia kitandani cha maana kitanda chenjaba kunda kugaluka. Nimeshikilia kitanda kinazunguka. Nikaanza kuomba, namwambia Bwana nisaidie. Kesho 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 nikavuka pilana. Hey, Bwana hakika ataniakia. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Nilikuwa nimechoka na hiyo maisha. Siku moja nikakutana na mhubiri mmoja anahubiri habari ya Yesu vile leo nahubiri. Akasema ukiamua kupeana maisha yako kwa Yesu, hizo hamu zote, kiu zote zinaenda kuondoka. Nikasema wacha niingie. Nilipoingia nikakuta imeondoka, bangi kaondoka, ulevi kaondoka, uzinzi kaondoka. Leo niko huru. Haleluya. Nimetumwa nikwambie hata hiyo yako itaondoka, hayo matatizo yako yatakwisha, kwa hiyo nyumba yako itabadilika. Haleluya, haleluya. Wanaume mko hapa, nisikilizeni. Ninao ushuhuda wa Yesu kwamba anabadilisha, kwamba anatengeneza, kwamba anaponya, anatoa watu kwenye mateso, na leo atakutoa ukiamini katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anatengeneza. Najua ni kweli umechoka, lakini hey, haleluya, kuna habari njema leo. Najua ni kweli umefika mwisho, lakini wengine hata simu sahihi wanashinda wakifunga simu, maana wanadaiwa. Tena kakabia mtu kubone usaroso kamteja mteja kumanyi wabala nifama. Mikopo imejaa, amechoka. Asubuhi saa 12 amerauka, asije akapatikana na wanachama. Anarudi usiku, maisha ni magumu, shuleni watoto wanafukuzwa, mwanamume uko naye ndio huyo. Hey! Koka na mndu mitu, yani kipande cha mndu wa, lakini hata wala asifiwe. Najua kuna wanaume wanatesa wamama sana. Mpaka wamama wamechoka kwa ndoa, lakini wanashindwa waende wapi. Wanaambia pastor kumanye sideka tu kwa sababu ya bana, lele bana. Lakini otherwise tungekuwa tumeondoka kitambo. Yaani mwanamume anashinda mahali ameshinda zake zote, amekunywa mbangara, hajaleta hata sukari, hajaleta hata chochote, na mgosi wangi anakio wako msara wadekwa nao za kukubali hayo. Can you imagine? Huyo mwanamume huyo. Yaani unakuta matatizo. Siku moja mama moja amekuja kuniita akaniambia, yani imagine mtu abomu, yani na mtu abomu lumechala, mwanamume mzima anaweza nyumaje kidole. Chala cheluma cha mke kumba kachesu wa kutakulo. Hey, nikasema hii kesi ni kubwa mpaka niende. Nikafika nikakuta mzee, floor imebomoka bomoka, nikauliza, ai kwani hii floor, unajua kuna ile ya kubomoka ya kawaida, lakini unaona hii ni kama ilikatwa. Akasema huyu anashade demu anaisoka. Jamaa ukaingia, yeye aze kudemu anaisoka. Daba zara leo nitakata mtu na waba demaga ka floor. Hey, nikaanza kuongea naye, namuuliza mzee, sasa wewe mzee mwanamume unawezaje piga mke mpaka umuume kidole? Anasema wacha kuuma, nilikuwa nataka nikimeze, hata ni bahati. Hey, katambo uja umkaikoka na nyamandu wonzera wadasha na kio nao ingia na mnyango na isege, alafu akiingia mke kwa wadwa mahu nao ze kokotwa cha sitting room wazera haulali kwa nyumba yangu, chakula inachukuliwa inatupwa nje, yani ni kama wazimu. Mama amechoka. Haleluya. Lakini nilipohubiri huyo mwanamume akaokoka, hiyo ndoa leo iko na amani. Haleluya. Nimetumwa nikutangazia hata yako itapona kama utakuja kwa Yesu atatengeneza. Sema amen. Haleluya. Yesu ndio anaweza akakubadilishia hali yako. Mwanamume mmoja akakuja kwa nyumba yangu akasema, Pastor, jana nimepigwa na mke wangu. Yaani nebulo ikwao. Hey! Mpaka nikaketelwa kuna kashuilo ndaka nikasema leo namalizana na wewe. Na kulingana na vile mimi nimechoka na kupigwa na kuteswa na huyo mama nikasema, dumbo chonkonoko. Lakini Yesu akaja nisaidia. Alafu abanzera mkawapo okulwa ni ngolo. Mkwapo. Hey.
Wabanzira kwabona uja mndu osite kabiri ya Yesu msalabeni ngwa ngwa ngolo yake yefanana na ya huo mtu. Can you imagine? Kamzere kwamba kudede ora mkwapo ni kandia ni katili. Na dazaro bunka kakongoda mnyagonezero nikafuma aongo kuntambua. Sasa ngamkocha tao kumono mndu abo mkubula badani mka. Na wanzara kwa wonie mkwapo lakini nishi mkwapo ngana huu. Jamaa na umono wanyulo ni chofi, wanyulo ni mbangara, hata kamsukuma huo enda. Mkalao basinda ukiama mfunyumbeni, woka very strong. Wala sivi. Ndio maana mimi naambiaga vijana kakalowa ba kuzika nige size yako. Chadima chende shulumane. Bwana Yesu apewe sifa. Angalia size yako kikiumana ujue vile utajitetea. Jamaa akaenda mpaka polisi. Alipofika kaenda akafukuzwa, akaambiwa mwanamume mzima unawezaje ukapigwa na mwanamke? Unajua sisi wanaume hatuna haki zetu. Wamama wako na haki zao, watoto wako na haki zao, lakini mwanaume wewe ukienda kusema umepigwa unaambiwa wewe sijui unaonekana wewe ni mdhaifu sana. Wanaume wanateseka, wamechoka, wamama wamechoka. Haleluya. Nikaomba na huyo mwanamume, tukaenda kwa nyumba yake, tukapiga maombi, nyumba ikabadilika, ikaleta amani. Haleluya. Hata yako itabadilika katika jina la Yesu. Huyo mama unayemwona kama shetani si shetani, ni shetani ameingia ndani yake, lakini Yesu akiingia ndani yake, shetani akitoka anabadilika na kuwa baby, baby, baby. Haleluya. Hey, ni Kenya kwekeri kosikira tu wimkamba ngwa baby. Alafu na mwanamti na bangwa mzee mzee. Yaani kama la kaishi sana. Mwana bangwa bada mzee mzee na mzee bango gege pepe. Haleluya. Nimetumwa nikwambie kuna Yesu anayetengeneza hata kama umechoka, hata kutengenezea maisha. Sema amena. Maisha yatabadilika. Umefanya biashara ziendelee. Oh, hata ya Petero haikuendelea, lakini alipokutana na jina la Yesu, biashara yake ikawa ya utajiri. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Oh, Mungu anaenda kutenda mambo ya ajabu wiki hii. Kuna mtu anaenda kubadilishiwa maisha. Unatamani kujinyonga, usijinyonge. Bado maisha yanaendelea. Kule mbele kuna mambo mazuri. Mimi ukiniona hivi nilitaka kujinyonga wakati mwingine kabisa, na nikafunga stool kabisa, nikajoka hivi. Nikasema leo nimechoka na hii maisha. Nikasema kabla sijakufa, wacha nimwambie Mungu ninakuja, ndio atume malaika anipokee. Nikaanza kusema, nikaandika barua yangu, wapendwa, mimi nimechoka na hii maisha, nimeamua niende. Alafu nikapanda juu ya stuli nikafunga kamba. Ile manila watu wanatengenezaga nayo mipira wanafunga nayo kuanika manguo, hiyo manila. Nikasema hiyo ndio niyo inyorai ndumbwa ncha boro mpaka chongo chitaka no kwa chukua kipande chimcheka kando, nimechoka. Nikasema ngoja nipande, nikapanda juu ya stuli. Nikasema sasa baba, nataka niombe sasa. Ba, yani hata segorie baba. Ba. Yaani nikaanza kulia. Nacha mabitana bali ya kila kitu. Yaani baba kubwaga niweze kujililia nimoni. Mbona nakaa mjinga hivi lakini? Sauti ingine inaniambia endelea bwana, jiue haraka haraka. Sasa bado sijaomba, ngoja niombe. Baba. Nikaanza kulia tena. Kasema sauti ingine kaniambia, unajua sauti ya shetani naye mlungurosa na dadeda ndani kwa ndani. Unasikia tu ni kama mawazo lakini hivyo ni sauti na kuongelesha. Na hii ya shetani na kana fujo kweli. Naambia endelea. Mungu ashasikia maombi, anaonaga mpaka roho. Kasema oh, kumbe anaonaga. Nikaingiza kamba. Nikapiga stuli tar, nikaanguka chini bwa. Kaamka nikashindwa kwani ni vipi tena? Nikaona ama hii kamba pengine ilikuwa imechoka choka, singa haina nguvu sana. Ama pengine maombi haijafika, rudia tena. Lakini this time usitumie singa, tumia waya. Mwisho waya rufunga simu hizo za simu za Telecom. Kasema hii ikikatika aki nitajua kuna Mungu. Nikafunga hiyo, nikasema nikapanda tena. Haya, kasema ngoja nirudie maombi. This time round kwanza ndio nilianza kulia zaidi. Kasa chama nikashamshe vingine kwa kila ndio yarubonya ba. Kama Mungu ashasikia. Nikapiga pwa. Pwa, ikaanguka, nikaanguka chini. Nilipoanguka chini, nikasikia ni kama nimetoka kwa usingizi, nikaamka wa. Kwani hivi nataka kufanya nini? Ndio ujue ukisikia mtu amejiua si yeye. Inakuwaga ni roho ametupiwa, akili inakuwaga imeenda kabisa.
Nikasikia sauti nyingine imeniambia, toka sahihi uende mpaka kwa Mama Bali aende akuombee. Huyo mama alikuwa anaitwa Mama Bali. Na yani imagine huyo mama ambaye anatumwa kwake aende kuniombea, yeye mwenyewe ni mgonjwa, hata miguu haiinuki. Lakini Mungu anatambua ni mtumishi wake. Usiwahi dharau mtumishi wa Bwana. Hata kama anaonekana kilema ni mtumishi wa Bwana. Hata kama anaonekana hana mavazi ni mtumishi wa Bwana. Hata kama anaonekana na upungufu ni mtumishi wa Bwana. Haleluya. Nikaenda nimenyongwa hapa, kamba imechora hapa. Nikafika kwa huyo mama, nikapiga hodi, nikaingia. Nikamwambia mama, Mungu ameniambia nije hapa mniombee, nilikuwa nataka kujinyonga. Wakaanza kuniombea. Nilipoanza kuombewa nikaanza kupiga nduru, mapepo inatoka. Nikija kupata ufahamu, nyumba imejaa watu ndani, watu wamejaa nje, nimekombolewa. Haleluya. Kumbe shetani alikuwa anataka kuua mhubiri. Leo ungesikia nani hapa Tausa? Nataka nikwambie usijinyonge, bado kuna mambo mazuri mbele yako. Haleluya, haleluya. Hata kama amekufikisha wapi, njoo kwa Yesu ndo atakaye kusaidia. Kama unaamini sema amena. Naomba sote leo tuje. Leo ni introduction, kesho ndo tutaendelea. Naomba sote tukuje hapa tuombe. Haleluya. Nimetembea mbali Bwana, sasa narudi.